Ya, kwa majina mi naitwa William Jahome. My friend, ukweli lazima isemwe. Hatutaki siasa ya kulazimisha. Hatutaki siasa ya kulazimisha. Vile mna ODM MPs wanadanganya danganya baba daily. Hiyo sisi hatutakubali. Baba lazima aambiwe ukweli wa mambo. Jana niliona Baba Raila Amolo Odinga amekutana na leaders kutoka Kisii County. Wale leaders from Kisii County, alafu kuna leaders wa Nairobi kuna leaders in Nairobi but they are from Kisii. Baba mwenyewe alikutana nao. Na mimi sitaki kudanganya baba. Eh? MPs ndio wamedanganya baba every now and then. Hiyo ndio maana baba ana fail daily. Mimi nitamwambia Baba Raila Amolo Odinga ukweli wa mambo, kitu yenye iko kwa ground. Mi sitaki kudanganya baba, namwambia ile kitu iko kwa ground. Hao wa Kisii leaders, achana nao kabisa baba. Kama unataka kustreamline your politics, achana na leaders. Sahii Kenya sio ile ya kitambo. Kenya ya sahii, kutana na common mwananchi. Common mwananchi. Baba wewe uko na sehemu mingi sana unaweza kutana na hata na Wakisii 1 million. Wakae chini waongeleshe. Ile kitu ilifanyika Kisii wakati ulienda kwa Gusii Stadium, ulikuwa na Simba Arati na Sakaja. Ile kitu hakuna mwenye aliorganize. Ile ilikuwa tu vijana walikataa mambo yako ya agreement between Ruto and you. Hiyo ndo maana vijana walikupigia kelele. Kwa nini unashikana aje na William Samoei Ruto, na huyo Ruto mwenyewe ndiye anaendelea kunyanyasa Wakenya? Na tumepiga kelele mambo ya health, tumepiga kelele mambo ya HELB, Higher Education Loan Board, tumepiga kelele sana. Sasa jana ndio Ruto anasema ikifika Friday au vijana wanasoma kwa universities wapate pesa yao. Lazima tupige kelele ndio Ruto afanye vitu. Lazima tupige kelele ndio tupewe services. Eh? Sasa jana ndio Ruto anasema ati before Friday inafaa hiyo pesa ya HELB iingie kwa masimu ya wanafunzi. Hiyo muda yote Ruto alikuwa anafanya nini? Alikuwa anafanya nini? Tulimwambia hapa SHA haifanyi, wengine wanamdanganya ati SHA inafanya. Sasa wale ambao walikuwa wanamdanganya ati SHA inafanya, sasa wanamsaidia na nini? Wanamsaidia na nini? Tulisema HELB haifanyi, Higher Education Loan Board haifanyi. Sasa jana ye mwenyewe ndiye alisema before Friday hao wanafunzi watapata pesa zao kwa masimu zao. Lakini tukisema, wakati tulikuwa tunasema yeye anadanganywa ati HELB inafanya, SHA inafanya. Na tulisema ya kwamba sisi kama kitu inaendelea vibaya lazima tuongee. Hatuwezi nyamaza hata kidogo. Hatuwezi nyamaza. Sasa wale ambao wanaendelea kudanganya William Samoei Ruto, wale ambao wanaendelea kudanganya Raila Amolo Odinga baba, nyinyi endeleeni kudanganya baba na Ruto, lakini sisi hapa nje sisi hatutamdanganya, lakini tutasema ukweli wa mambo iko wapi. Ukweli wa mambo iko wapi? Hakuna mwenye tunaogopa hapa Kenya. Ukiua moja, wengine wanajitokeza kama milioni 1 kama huyo umemuua. Sasa acha kuthreaten watu, acha vitisho. Sisi tunataka maendeleo. Na hii mambo ya health italeta shida. Na sisi hatutakuweka. Sisi hatutakuweka, tuko na wewe bumper to bumper. MPs wacheni kudanganya Ruto. MPs wa ODM wacheni kudanganya Ruto. Nyinyi kuleni pesa, lakini acheni kudanganya Ruto.
Ruto. Alafu acheni kudanganya baba. Mlimdanganya saya, aliona vumbi Kisii. Aliona vumbi Kisii. Sasa acheni kudanganya watu. Thank you very much wa Kenya.